Kumbe ulikuwa unafagia?
Ndio.
Basi sawa, acha mimi niende kwenye mihangaiko yangu ya kila siku. Pesa matumizi nimeweka pale chini ya mto.
Sawa, nakutakia kazi njema.
Lakini kikubwa na cha muhimu zaidi, naomba umtunze sana Bi, kwa sababu yeye ndio kama mboni ya macho yangu.
Usijali, nitamkea ipasavyo.
Basi sawa, mimi acha niende niwaletee nini?
Chochote tu utakachojaliwa.
Okay, sawa.
Chaupele.
Da, kumbe maisha ya kuishi na mwanamke yana raha yake. Sio nilikuwa nachelewa wapi?
Hivi maamuzi niliyoyafanya niko sahihi kweli au ndo nimejichanganya tu? Hivi Fatuma ataweza kumlea mtoto wangu vizuri kama ninavyotaka? Isije ikawa mapenzi yakizidi aanze kuropoka kila kitu. Feti,
Abe,
unanipenda
nakupenda kweli.
kweli?
Kweli.
Hasa hapa kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani hicho tena?
Kuna mtu nataka uwe na mahusiano naye,
Unasemaje? Hivi unanichukuliaje?
lakini sio kwa ubaya.
Ila unataka kunizalilisha, sio?
Sina maana hiyo. Unajua mimi nina mtoto, alafu mtoto wangu ananyanyasika sana.
Una mtoto alafu hausemi? Kumbe ulikuwa unanisaliti, sio?
Hapana, wewe mwenyewe unajua ninavyokupenda. Sijawahi wala sifikirii kukusaliti. Lakini huyo mtoto mimi nilimpata kabla ya kuanzisha uhusiano na wewe.
Na mama huyo mtoto yuko wapi? Si ungempelekea?
Feti, hivi angekuwa mama yake unafikiri ningekupeleka wewe?
Hujanijibu swali langu. Mama wa huyo mtoto yuko wapi?
Mama yake amefariki.
Sasa Chite, kumlea mtoto na kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine pana husiana nini?
Sikia Feti, ukweli wote utaufahamu. Wewe naomba unielewe kwa hilo kwanza.
Du. Acha nilifikirie kwanza.
Mimi nitashukuru sana, lakini itabidi nianze kujifunza sasa kukuita dada.
Sawa, ila nitakapokuhitaji nahitaji nikupate kwa wakati.
Hilo ndo shaka. Nachoomba tu usiniangushe.
Chite, mimi nakupenda. Lakini kwani unanifanyia hivi? Ila jua sitofanya kwa ajili ya mtoto wako. Nitafanya kwa ajili ya mapenzi yangu kwako.
Kama kupenda na ninayempenda, kama kupenda na ninayempenda. Mwenzenu mapenzi mimi yananitesa, Ambacho mimi nateseka, naona kama utani. No, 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 mapenzi, no, mapenzi, no. No, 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 mapenzi, no, mapenzi, no. No, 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 mapenzi, no, mapenzi, no. No, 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 mapenzi, no.
Nisamehe sana Fatuma. Najua unanipenda na mimi nakupenda sana. Lakini mtoto wangu ndio kila kitu katika maisha yangu. Nashindwa kujua si nianzeje kumueleza Zungu. Sijui nitumie njia gani aweze kunielewa kwa haraka. Lakini kwa sasa itafahamika tu. Sitoweza kukubali. Naingia huku mara moja.
Bi, twende ukaoge.
Mimi siogi.
Twende ukaoge Bi.
Nakwambia siogi.
Anko wako alisema ukiamka uende ukaoge.
Sitaki kuoga.
Unajua wewe toka asubuhi umeamka hapo, hata uso hujanawa, umeamkia kula biskuti.
Umekuja kuogesha watu au umefuata mambo yako? Naomba nitokee hapa.
Wazungu, mimi mwanangu naona siko sawa kabisa leo. Yaani hata nikienda kazini nahisi sitofanya kitu chochote, yani sijisikia hata hamu ya kufanya kazi.
Sasa mwanangu naye, wewe kama unajiona kabisa nimeamka leo, nimeamka siko sawa, si usingetoka kabisa kuelekea kazini?
Niliwaza nije kupiga kazi kabisa. Sema da. Kila ninavyozidi kutembea naona hali inakuwa inazidi.
Wewe kwa sababu hauna familia ushaanza kuiona kazi ngumu. Haya bwana, mimi unajua pale niko na mke afu niko na mtoto unajua. Lakini wewe hauna familia sasa hivi kazi ile danki danki no position.
Kwa hiyo nimefanya vibaya ndugu yangu kukuletea.
Sio vibaya mama, ile umeletea mtu ana kijungu.
Wewe si ulikuwa unataka mtu akukulelea mtoto bwana? Ndio yule sasa.
Haya bwana. Basi mimi acha niende nikaendelee na harakati mwanangu.
Mwangu baridi bwana. Mimi ngoja niingie mtaani.
Ndio umeniletea hivi.
Ndo zawadi yako leo. Naona umetulia unakunywa vijuisi vijuisi vyako. Tumbo linakuwa. Sasa mbona mlija hamna?
Nimeutupa.
Kwa nini sasa?
Siutaki.
Sasa hapo unakunywa.
Nakunywa.
Mkunywa ni kwa. Du. Sasa mimi nikitaka kukulisha na kulishaje?
Unanilisha tu.
Kwa naongea na mwanangu kwanza. Afu ili dume hili.
Hata sio dume.
Unataka tubishane sasa. Ili dume.
Sio dume.
Ah, babu vipi?
Wewe vipi mwanangu?
Ah, freshi.
Kwa hiyo wewe unaona safi ulivyokaa na dadangu.
Zungu, kwani kuna tatizo mimi nikikaa na dada yetu? Dada yako si dada yangu nami pia? Oya Zungu. Baadaye basi.
Bro. Bro. Bro.
Oya.
Vipi, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana? Kulikoni?
Ni kweli mdogo wangu. Najikuta nipo kwenye mawazo sana leo. Na hasa nawaza kipindi nipo na mama yake Beyonce.
Lakini yule si ashafariki ujue.
Mimi nalijua hilo. Ila tu najikuta inaniumiza sana hii kitu. Naumia sana.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Hapo kinachohitajika ni uvumilivu tu. Maana maji yashamwagika, hayawezi kuzoleka tena.
Unajua nikwambie kitu? Kuna vitu vingine havivumiliki kabisa. Tena huwa ni vigumu sana. Hasa jambo la mama kumwacha mtoto. Yaani baba kulea mtoto asiyekuwa na mama ni mtihani sana.
Afu nakumbuka uliniambia kuna mwanamke umempeleka kule.
Yeah. Lakini kumbuka yule sio mama yake B.
Kwa hiyo haiwezi kubadilika. Swala ni kwamba Bi hana mama.
Ni kweli. Pole sana ndugu yangu. Basi ngoja mimi niingie ndani nilisongeshe ili tupate hata kula.
Sijui kama nitakula ugali wenyewe. Basi sawa. Mimi ngoja nichukue samaki wa kukaanga hapo, naweza nikapata hata appetite kidogo ya kula.
Kuwa jasiri bro. Wazungu wanasema be strong. Wewe ni jasiri, kwa hiyo usiwe na mawazo sana.
Basi poa. Vipi Darita?
Safi mambo.
Safi, nasikia umejifungua bwana.
Eti unasikia. Jamani.
Sasa sisi si makontawa mjini hapa. Unakuta tunasikia habari nyingi nyingi.
Nimejifungua.
Mtoto yuko wapi sasa?
Yupo ndani.
Hebu niletee kwanza nimuone bwana. Niambie mwanangu.
Wewe vipi mwanangu?
Safi.
Sikuelewi. Alafu kuna uhusiano gani kati yako wewe dada yangu na mtoto?
Babu, mbona tunafika mbali?
Tunafika mbali wapi? Wakati tuko hapa hapa.
Lakini kaka.
Lakini nini?
Ukoje wewe?
Alafu sikia nikwambie. Huyu ni rafiki yangu mimi, sio rafiki yako wewe. Alafu bro, sitaki mazoea na familia yangu. Ingia ndani. Nenda ndani. Bwege nini?